Bomet East, we have three projects.
Aya,
All of them are
biikab Chemamul chamgei. Chemamul chamgei. Oamune? Oboiboi? Bwana Yesu asifiwe. Okatai soleji eng soet. Bwana Yesu asifiwe.
connecting 507 households,
Bas, kaitu. Oi.
19.4 million. Apart from this project, Your Excellency, we have two more. We are connecting a primary school, and we are also connecting
Watu wa Bomet East na watu wa Bomet County.
million. The total for Bomet
Tulikuja tukaomba kura zenu mkatupatia. Mimi narudia kusema asante sana.
million. Specifically, Your Excellency, this project, we are covering 1.3 kilometers of
Na leo mimi nimefika hii area yenu kwa sababu tulikubaliana tukimaliza uchaguzi kazi tuendelee nayo mbele, si ndio? Na ndio sababu hiyo mimi nimekuja hapa katika hii mpango.
We also have partnerships, Your Excellency, and this is where we call it a shilling fund, where we get a shilling from a county and we match it.
Nyinyi mnajua maneno ya stima ilikuwa imekwama kidogo, wakati maneno iliingia rege, maneno ikaingia BBI, kazi ikaharibika, si ni kweli?
The reason why this is us, Your Excellency, is for purposes of ensuring that we augment
Lakini sasa ile maneno yote ilikuwa imekwama, tumekwamua. Mimi niliwaeleza mnipatie tu nafasi kidogo ninyoroshe maneno, kwa sababu mambo ilikuwa imekwama Kenya hii.
in total, we have been able to manage. Your Excellency, 85% of this is from Austria.
Uchumi ilikuwa karibu inapigiwa mnada na madeni ilikuwa imekuwa mingi, lakini ndani ya mwaka moja tumenyorosha hiyo mambo yote. Ile maneno ya Eurobond tumetatua, mnanielewa? Maneno hii ingine yote tumenyorosha. Si mnaona bei ya unga imeteremka? Si mnaona dola imeteremka? Si mnaona mafuta imeteremka? Si bei ya unga imeteremka? Hiyo ndio maneno niliwaambia, tukivumilia kidogo. Waswahili wanasema mvumilivu hula mbivu, si namna hiyo? Kwa hivyo mimi nataka niwaeleze leo sasa, mwaka huu ni mwaka sasa wa kunyorosha kazi. Hii ni mwaka ile tulikuwa tunangojea, na ndio sababu mimi nimekuja hapa. Hii mpango ya Chemamul hapa ni kati ya mipango maelfu tuko nayo Kenya ya kuunganisha stima kwa manyumba ya wananchi. Pale nyuma tulikubaliana tunataka kuweka stima in as many places, ama sehemu nyingi ya Kenya tunataka kuweka stima katika kila kijiji. Hiyo mpango ya kusukuma stima kwa vijiji ya Wakenya imefika leo hapa Chemamul. Nyinyi watu ya hapa Chemamul, watu 500 mko hapa, tutaweka hii stima kwa nyumba yenu yote na hakuna mtu atalipishwa pesa. Wewe tunakuwekea stima, utakuwa unalipa bili ya stima ukisonga mbele. Nyinyi mnanielewa? Na sio nyinyi peke yenu. Hapa Bomet, mpango yetu kwa mwaka huu kufikia Disemba, tunataka kuunganisha watu 12,000 kwa stima Bomet County, na tunataka kusukuma hiyo mpango kwa sababu tumewawekea pesa bilioni 1 ya kuunganisha stima Bomet County. Mimi najua vile vile saa zingine stima inakatika, si ni kweli? Hiyo mpango ya stima kukatika kila wakati. Sasa tumeweka mpango maalum, tunaweka line mpya ya kutoka Narok mpaka Bomet mpaka Sotik iungane na kule Western na Nyanza. Hiyo line mpya tumeweka karibu shilingi bilioni 2 kujenga, na hiyo tutajenga ndani ya by December this year. Hiyo line itakuwa inafanya kazi, na ile blackout wanga inapatikana sehemu hii tutakuwa tumeimaliza, kwa sababu tunataka kila sehemu ya Kenya iweze kusonga mbele. Mimi nimefurahi sana kwamba katika hii maduka madogo haya, yule jamaa alikuwa Bomet, alikuwa na studio huko, sasa amehamia hapa Chemamul kwa sababu kuna stima. Nimekutana na muungwana anaitwa Kones hapa, alikuwa anasukuma mambo kule Bomet Town kwa sababu kulikuwa na stima. Alikuwa na studio, akasema amefukuzwa huko na rent. Sasa amefika hapa kwake, hakuna mambo ya kulipa rent, ako na studio, stima inawaka, si ndio? Hata ameenda kuniimbisha nyimbo ingine hapo, sijui alikuwa anasema hiyo wimbo ilikuwa inasema ati kila mtu afanye kazi, kwa sababu iko siku utasimama mbele ya Mungu kuulizwa, si ndio? So mimi nimefurahi sana. Mimi nataka niwaeleze watu wa Bomet ya kwamba ile mpango ambayo tulikuwa nayo ya kuunganisha stima kwa manyumba ya wananchi sasa tumeiweka jek tena. Mwaka huu tuko na bilioni 49 Kenya mzima. Nia yetu ni kuhakikisha kwamba kila kijiji, kila sehemu ya Kenya tunaweka stima, Hapa kwenu mtatuambia ni kijiji gani bado kuna giza, ili tuweze tuende kuweka stima, tuweke mwangaza, ndo shetani ahame. Sema mmesikia shetani anapenda mahali iko giza. So tunaweka stima ndio shetani awache kusumbua sisi, apotee. Tumekubaliana watu wa Chemamul na Bomet? Tumeelewana? Leo vile vile mimi nimekuja area hii yenu, sio kwa mambo ya stima peke yake. Pia asubuhi ya leo nimeanzisha mambo ya barabara yenu, mambo ya barabara ya kutoka Kiogong hapo kwenda Kapkisosio kwenda mpaka Sigor, kutoka Sigor kwenda mpaka Chebunyo, na kutoka Sigor kwenda mpaka Kibreres huko chini ipande ikuje mpaka Longisa. Hiyo barabara karibu kilomita 70 tumeweka pesa tunajenga. Barabara ingine nimekubali ya kutoka Kapkwen hapa kuteremka kwenda Olbutyo kwenda mpaka Siongiroi, hiyo barabara pia tutajenga. Na barabara zile zingine ambazo zimeharibika kidogo kidogo, kuna barabara tulitengeneza lakini sasa zimeanza kuharibika. Nimemwambia Waziri Murkomen hizo barabara zote aweke pesa tufanye ukarabati, na mimi nawauliza wabunge wetu tushirikiane ili tuhakikisha kwamba hizi barabara zote zinapitika, wananchi wafanye biashara, tuendeshe kilimo, tujenge uchumi, tufukuze umaskini. Tunaelewana jameni? Tuko pamoja? Vile vile mimi nimekuja hapa leo Bomet, nataka mnisikize vizuri, kuanzisha pia mpango wa affordable housing. Mulisikia tulisema wakati wa campaign ya kwamba tutakuwa na mpango mkubwa ya housing ambayo itatusaidia kuajiri vijana mamilioni Kenya. Nikiongea na nyinyi sasa, manyumba 60,000 inaendelea kujengwa saa hii sehemu mbalimbali za Kenya. Vijana tayari tuko na vijana 140,000 wanafanya kazi. Leo mimi naenda kusukuma ya Bomet. Hapa Bomet awamu yetu ya kwanza tunataka kujenga nyumba 5,000. Na mimi nahitaji vijana 10,000 wa kufanya hiyo kazi. Vijana wa Bomet mko tayari? Ama nyinyi ni wale wa kuchagua jembe? Si tulikubaliana kazi ni kazi? Pale inatakana architect, engineer, quantity surveyor, plumber, electrician, tunataka carpenter, tunataka mtu ya mkono, tunataka mtu, si ndio? Tunataka wengine watafanya kazi kwa kampuni ya simiti, tunataka wengine wafanye kazi kwa kampuni ya chuma, tunataka transporters, tunataka watu ya kufanya huko kwa kware watuletee mawe na kokoto. Tunataka kila mtu tufanye kazi nyingi, hawa vijana wapate ajira, na vile vile tuweke makao mahali ambapo haituletei hasara ya kugawa shamba ambayo tunatumia kuzalisha chakula. Hawa vijana sasa wadogo hawa, hatutaki hii shamba yenu ikatwe ikatwe. Hawa vijana wataenda kuishi huko town. Hapa ni kulima ndio tuweze kuwa na chakula ya kutosha, tuondoe njaa Kenya. Nyinyi mko tayari? Kaokase? Mako mi koret neteketile eng yu. Chito nguno nekang'et nekakoyam korik chu kotech. Kot neteketeche keteche town olin. Kong'et acherik chu mengechen chu komeny town sikobwone kityo ngonyo kosember bandek akowek komeng'is eng olin. Nyinyi mnanisikia? Kwa sababu tukikatakata hii mashamba tutakosa mahali ya kulima na tutapatwa na njaa. Ama namna gani jameni? Nyinyi mmenielewa? So hiyo manyumba yote tunajenga, tunataka kuwa na townships, mahali watu wanaishi. Hivyo ndivyo imepangwa duniani kote. Hakuna kuishi mahali ambapo tunaweza kutumia kuzalisha chakula, kwa sababu wananchi wanaongezeka, lakini ile ardhi tuko nayo haiongezeki. Lazima tutumie mbinu mpya kuhakikisha kwamba tunazalisha chakula. Na ndio sababu hiyo watu wa Bomet, mimi pia niliwaahidi, vile niliwaahidi wa Kenya, ya kwamba mambo ya kuzalisha chakula itakuwa kipaumbele kwa hii serikali. Na tuliwaambia ile mbolea ilikuwa imefika 7,000 tutateremsha chini. Saa hii bei ya mbolea hapa Bomet ni 2500. Nyinyi mnanielewa? Na mimi nataka nyinyi ambao ni wakulima, hiyo bei tumeteremsha chini. Ile tutasaidia nyinyi tena ni kuteremsha bei ya mbegu, mzalishe chakula ndio tuweze kufukuza njaa Kenya hii, tuzalishe chakula ya kutosha. Tumeelewana? Ndio mliona nilikuwa nawakazia macho wale watu wa sufuria kwa kichwa. Nikawaambia hata mkiweka sufuria miaka 10, bei ya unga haiwezi kushuka mpaka tuende shambani tulime, tuzalishe chakula zaidi, chakula ipatikane ndio tuweze kupunguza njaa. Wewe mtu ya Bomet, wacha nikuulize, hata kama wewe ni mganga wa kiasi gani, ukiweka sufuria kwa kichwa bei ya unga itakuja chini?
Sio ni ukumbavu ama ni ujinga ama ni yote mbili? So tunataka kupangana namna hiyo, tupangane hivyo. Na vile vile mimi nimefurahi ya kwamba nyinyi mnasomesha watoto wenu. Sisi tumesema hatutaki mtoto hata mmoja apaki nyumbani. Mahali penye Wakenya wanapata usawa, mtoto wa tajiri, mtoto wa maskini wanakuwa sawa wakipata elimu. Na ndio sababu last year tuliajiri walimu 56,000. Mwaka huu naweka kwa budget tena tunaajiri walimu wengine 20,000, kwa sababu tunataka kila mtoto wa Kenya akienda shule apate masomo, ndio tuweke watoto wote wa Kenya wote usawa. Tumeelewana watu wa Chemamul? Tuko pamoja? Vile vile, mbali na kujenga ajira kwa ile kazi tunafanya pale kwa affordable housing, nimekubaliana na hao wabunge akiwemo Yegon huyu wenu hapa, na tumekubaliana ya kwamba sheria ya CDF sasa tumeibadilisha. Mimi nishaweka sahihi kidole tayari. Hiyo sheria sasa itatusaidia kujenga ICT hub. Kila ward ya Kenya tutakuwa na ICT hub. Mimi nitaweka kompyuta 200, 300. Tutaweka internet, tutakuwa na walimu wa kufundisha.